Mchungaji wangu ananifahamu vizuri, hata mzee Ikungeti ananifahamu vizuri. Kipindi cha ndoa yangu mnaweza hata Kubengo anaweza kusema kwamba nachozungumza, je, imekaje? Kuna kipindi utatamani ndugu yangu kuona hata ile suruali haionekani. Utatamani hata hizo changamoto unazopitia leo mwanamke. Leo unaona huyu mwanaume gani huyu akiondoka besti, hata angekuwa alikuwa anakupiga, unatamani ile kipigo kuliko kumkosa. Upo unatamani, ninaomba ikuingie. Ninazungumza mtu ambaye ninapita kwenye hicho kipindi. Usiombe ujane, sio kitu rahisi, ni ngumu mpendwa. Tizama ni wangapi, kama si Bwana leo nisingekuwepo, kwa sababu kipindi cha mapito ya kufiwa na mume ndio sasa shetani anafungulia vijana kwa wazee, nao wanaleta sera zao, wanataka kugombea jimbo. Upo upo, kama si Bwana hutaweza besti kabisa. Inatakiwa lile neno la kujikana sawasawa kweli likukae, bila hivyo huwezi besti. Wewe ni mwanadamu na mwili, watu wazima mnanielewa ninachoongea, mnafili ninachoongea. Bila Mungu mpendwa huwezi. Shikilia mwanaume uliye nao, mpende mwanaume uliye nao, ni wa thamani kubwa kwako. Acha kumnyanyasa mume wako. Uwe na kauli nzuri mwanamke, uwe na kauli za kumshawishi mume wako arudi nyumbani mapema. Haleluya! Usiwe na kauli za kukatisha tamaa, usiwe na kauli za kukatisha tamaa mwanamke. Uwe na kauli za kumfanya mume wako arudi nyumbani mapema. Sio mwanaume anapita kwenye bao kisa makelele yako. Upo mama? Pona. Unafanya mwanaume anaweza kamwacha Mungu kwa sababu yako, anaona haina maana. Huyu mwanamke ameokoka, ameokoka kitu gani? Bora hata yule ambaye alikuwa hajaokoka nikamtafuta. Unamsababisha aanguke kwenye dhambi. Wewe mama utadaiwa roho ya huyo mtu, utadaiwa mpendwa. Mama, simama na Bwana kweli kweli, acha kupashapasha, acha kupashapasha. Mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Mama, simama na Yesu kweli kweli, atakuonekania. Hata kama mwanaume ungekuwa mwogo mchungu, mtanisamehe, kuna wanaume wakali kweli kweli, lakini mkate kwenye chai ni laini tu besti. Mkate kwenye chai ni laini. Hakuna mwanaume mkali mbele ya mwanamke, nakataa abadani. Kauli zako mbovu, kauli zako mbovu, kauli zako hazijaokoka, hazionyeshi. Hata majirani wanakushangaa, hivi kweli huyo ameokoka? Ameokoka yeye, ameokoka na mume wake. Lakini mama, umekuwa msumari mshisiku, unasumbua familia, unasumbua baba, unasumbua watoto. Upo upo tu mama, kiaina aina, hujielewi. Sio wife material, Wanyakyusa wanasema. Wewe si unatakiwa kuwa wife material. Kwa wale wenzangu Wanyakyusa wananielewa. Upo, nisamehe, upo. Unatakiwa kupata wife material, mama anayejielewa, sio mama amekaa kiasalasala, ajielewe. Upo, tupone wakina mama, tupone wakina mama. Hakuna mwanaume mkali kwa mke wake, alikuchagua na anakijua kuna faida atazipata. Sasa usimpe mtoto wa watu kujuta, kufika mahali kuona kwamba hali ni mbaya hii, kwa nini hata nilioa, bora ningeishi hivi hivi. Umeona?